Dunia ya sasa, kama huna ujasiri,
This world right now, if you're not having confidence, you'll be a lot of troubles.
utateseka mno. Ujasiri.
A confidence.
Yesu akasema nitawajaza Roho Mtakatifu
And Jesus said, I'll pour the Holy Spirit in and the fire.
na moto. Kama hauna ujasiri dunia ya sasa,
If you are lack of the confidence nowadays, and the thing that's not supposed to be stopping you,
utakwamishwa na vitu visivyokwamisha. Hebu kaa mara moja niwalizie hii. Unaweza kujikuta mahali
you might find yourself somewhere.
unashinda njaa kwa sababu zisizo za msingi.
You are starving for
Umeweka kwenye nyumba ya wageni, nyumba ambayo wewe ni mgeni na ina wenyeji, na umeamka asubuhi, unazoea kunywa chai saa 2 asubuhi, umenyong'onyea, unakuuliza nini? Hamna. Hamna. Samahani, una shida gani? Hamna. Ni mazingira tusema njaa, ndugu yangu utakufa. Ni simple tu.
a lack of confidence.
Kwa kweli nasikia hali ya tumboni haijakaa vizuri. Nafikiri nahitaji chakula nile jamani. Hii dunia ya sasa hauna ujasiri,
This world, if you lack of confidence, you'll be in trouble.
utateseka. Si tu kiroho ndugu yangu, hata kimwili.
Not only spiritual, my friend, even physical.
Ndio maana tuna moto.
That's why you have a fire.
Elia alijua ana moto na akawa na ujasiri mbele hata ya manabii wa Baali.
Elijah knows that doesn't have a fire, and he has a confidence before even those are false prophets.
Akasema Mungu atakayejibu kwa moto ndiye Mungu.
And they say, a God that's going to answer by fire, it's a God.
Kama huna moto huwezi kuwa na ujasiri.
If you don't have a fire, you can't have a confidence.
Kaa nimalizie.
Sit there, let me finish.
Utaambia pepo fire, itaanguka.
You say a demon, fire, will fall down.
Utasema simu iko wapi mchungaji jamani?
And you say, where is it?
Mchungaji, mchungaji wameanguka huku jamani. Umeangusha wewe. Unatupa kazi sisi. Are you serious? Fire! Wanaanguka.
Moto, they are falling down.
Nyumba hii yote tumeweka vitu darini, nyumba hii yote tumewachukua msukule, nyumba hii yote. Unaposikia na neno na miguu inaendelea kujinyong'onyea mpaka unaka. It is a sign you don't know the meaning of when you have fire, you have confidence.
Ukiwa na moto, utakuwa na ujasiri.
Ninakuomba ukawe na ujasiri kwenye maisha ya kawaida.
I pray for you to have a confidence in the normal life.
Umesimamishwa mbele za watu namna hii, unatembea mpaka unaweka mikono hapa. Unajionyesha wa nidhamu wapi wewe? We ni muoga, una ujasiri. We angalia watu ambao wanaweza kusimama wamekaa mbele za watu, wananyanyuka watainama namna hii, alafu wataenda wanarusha nao mikono namna hii, wanaondoka. Sasa wewe umesimama, hata ujue hata kwamba ukinyanyuka unasema hiyo ufahamu, wewe unanyanyuka zako tu namna hii, cha kwanza ni mikono hapa. Utafikiri msukule. Una ujasiri wewe. Nenda ukawe jasiri kwa jina la Yesu.
Go and be amen.
Nenda ukawe jasiri kwa damu ya Yesu.
Amen.
Dunia ilipofika inahitaji watu majasiri.
Where the word reaching out needed people with a confidence.
So moto wa Mungu ukikaa ndani yako,
When the fire of God within you,
kitu utakacho kisensi cha haraka
a thing that's going to sense very quickly,
ni ujasiri.
it's a confidence.
Mapepo hayatakuonea, wachawi hawatakuonea.
A demon will never press you. A witch will never press you.
My God, unaona kabisa watakuja kwa njia moja, kwa njia saba watatawanyika.
Mungu wangu. You see, completely they come from one way, and the seven way they'll be scattered. They'll be scattered.
Mwambie jirani yako, dunia inataka watu majasiri.
Tell your neighbor, the world needed people with a confidence.